Ama namna gani, my friend? Pointblack, we are back.
Point blank.
We are always ready.
We are back like never left.
Ish, tupo tayari kila wakati bwana.
Atunasema we are always lady.
We are...
Hey, my brother.
Jeff bwana.
Nimrod Taabu is with us today.
Mm.
Eskula mpa ni eskula?
Yeah, high school.
Lakini tusimuite eskula. Unajua high school inakuanga na mambo mingi. High school inakuanga na a lot of dark experiences. You never know what you did in high school until you've had such setbacks ama memory lapse. Yenye unaweza taka ku not memory lapse, memory, what do you call it? When you get flashes of whatever you did in high school.
Flashback.
Flashbacks.
Flashback, flashback.
Kisegere nyuma.
Hey!
Kisegere nyuma.
Hey, Mswahili huyu. Unajua kisigire nyuma ndugu yangu? Ah, uongo. Umekuwa umeshtuka sana na jina. Anyway, so such topics unapatanga ukitaka kupata hizo flashbacks ndo kidogo unakuja kurealize what high school tulikuwa traumatized kumbe. Yaani aje? How hey, nani alishachapwa na mwalimu na akapewa punishment hapa? Nani? Ni kuna mvua umeambiwa toa sweta aje? Mwalimu ni nini? Unataka tu hapana. Eh?
I think mi nitaanza, eh?
Ehe.
My first experience in high school yenye naweza rate as the worst ilikuwa nikiwa form 1 na ilikuwa the introductory week, the first week, shule fulani huko Bungoma.
Ehe. Mhm.
Hey, the first week nimekuja new guy, nimetoka Nairobi
Mhm. Fresha. Huyo njango mono.
from a mono.
Mono kamono.
Ehe, kamono kameingia pale Bungoma.
So nimetoka from a primary school where freedom ilikuwa a thing.
Ehe.
Najua in our primary school hatuko tunafinyiliwa sana.
Mm.
We were controlling more than being controlled.
Ulisomea wapi Kiborgok?
Hizi mashule tu za huku, hizi ghetto schools za huku Nairobi. So with such a mentality nimeingia high school nikijua nikiingia high school pia sifai kuambiwa sana.
Ehe.
My first week, it happened the first weekend kulikuwa na games in our school. Na so games ziliendelea as usual, ikaisha. Nikapatana na my form 4 then, alikuwa my cousin, tukaorganize, eh?
Oh, form 4. Ngoja kwanza. Normally tumepotea. Umesema uliingia ukapatana na hiyo form 4 ama form 4 wako alisha kureceive. Hii sasa ni life imeshasonga songa.
Okay, hii ni the first week, life ishasonga.
Father grade alikuwa form 4.
Ehe.
Ah, mwenye ni kazini yako.
Yeah. Ni kazini yangu.
Unatesekaje na kazini yako ako area?
Sasa sikiza story.
Ehe.
So hii ni on a weekend. The first week ishaisha, nishaanza kuzoea shule.
Usha hata oga.
Exactly. So this certain Saturday
Ameoshwa.
Ehe.
after games zimeshaisha. So natafuta huyu kuzo wangu. Huyu sasa the form 4.
Form 4.
Tafuta kuzo wangu namwambia, form ni gani? Games zimeisha, twende supper ama itakuwaje? My form 4 alikuwa na one of his friend, wakasuggest because zile school bus za girls school hazijaenda, maybe tunaweza enda tuseme hi, tuambie, tuwaulize kama they did enjoy the day.
Mm.
Mi nimetoka primary, najua freedom it's a thing, so sikuwa na any choice, nikamwambia, "Ah, situishie." Na in our school tulikuwa na principal mwingine akisema left,
Mnaenda left.
kila mtu left as a way. Right hakuna hata mtu mmoja.
Kidogo mkanyagane.
Hey, ai, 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 ai.
Eh.
Mind you tulikuwa around 2000. So akisema left, left. So amesema twende wote dining. Mimi sisi tukiwa 3 tumeamua acha tuende kwa hizi school buses, eh.
Basi.
Na zilikuwa okay, our school ilikuwa structured in such a way that uwanja ziko side moja, alafu hii side ingine ndo buildings, alafu DH iko like the farthest corner. So si tunaenda the opposite direction, sijui unapata, na kuna principal hapa ako hapa kwa hii line of demarcation yenye ina separate uwanja
Na dining.
Right na left.
na shule. Anaambia watu waende left dining, sisi tunaenda right.
Right na left. Eh. Dining.
So anaona hawa vijana watatu na okay, kulikuwa na choo the farthest end ya kiwanja, wanaenda side ya right, na waendi choo, unapata hawaendi choo, wanaenda kwa basi za madem.
Mhm. Yaani wanaenda right, wanaenda right sana.
Exactly.
Hata
So si ndio watu tuko consumed in the moment, tushafikiria words venye tunaenda kuzicoin, tukiambia mademu, unajua pia lazima uze sera, eh? Just when we were to take the first step to alight the bus, sikia kidogo umeshikwa kwa mgongo. Nani huyo?
Kidogo kijana.
Senior teacher. Senior teacher alikuwa mzee fulani hivi brown, akatuambia, "Mko mnaitwa na principal, mko mnaitwa na principal, you three boys mnaitwa na principal." Our principal alikuwa seme tu god kwa hiyo shule. Ukisikia principal anakuita, kitu yoyote unafanya unaacha, unatii amri.
Lili. So mkaacha kwenda right.
Hey, utaendaje right?
Na kuna hot cake pale inaiva kwa oven ya school bus.
Utaendaje right? So we did obey, tukaenda kwa principal. Principal akatuuliza, okay, alikuwa ameshajua wale vijana wawili apparently walikuwa notorious. So akaniona akaniuliza, "Are you a form one?" Akasema, "Yeah." Akaniuliza, "What did I tell you in the DH?" Akamwambia to follow the rules. Na were you following the rules? Nikakuwa truthful, nikamwambia because I'm a truthful man, nikamwambia no. The next thing ilikuwa a heavy slap ililand kwa my cheek.
Ukaenda left.
Nakumbuka how hot ilikuwa na how painful it was. Alipiga nikachanganikiwa for a second. Na hadi yeye alinotice like venye nimechanganikiwa, akaniambia, "Young man, just go. Just go." Aliniambia just go, kidogo nirudi right. Not that direction. This direction. Hata sikukula. Nilienda kwa class na nikafikiria tu maisha yangu. I think alinipatia introduction ya hiyo shule, akaniambia we are the one who control na we are the one who write the rules.
Who control.
I think hiyo ilikuwa introduction enough.
Hiyo ila si
Sijui kama tumewahi kuwa na encounter ingine, but alinipatia discipline enough. Na nikajua western schools ni discipline msee.
ni discipline. We head on collision.
Ile unlike Central. Naonanga Central vijana wadogo wadogo hivi ati wanasumbua. Huko majitu akiambiwa enda left anaenda left. Akiambiwa jump anauliza how?
Sasa Central.
Hai.
Sasa tuseme Central, tuseme Eastern. Ale kuna hizi mashule za Meru Meru, vitu kama hizo. My friend. Huko ni form 4 head teacher, principal, form 3, form 2 teachers.
Hiyo ndio hierarchy.
Alafu form 1. Form 1 ni school wheelbarrow. Sasa mimi nimeingia pale form 1. Bad encounter. Nimefika tu hivi very early in fact. Watu wengine kama sisi tulijipeleka, tulifika mapema. Kufika mapema, tumeingia pale DH, nikaamua wacha nionje hii chakula hii shule bana. At least nisikie kenye nitakuwa na survive nayo for the next 1 or 2 months alafu to break. Nilikuwa nimejiambia hii 2 months hata nionje nisikie inadonjo ama haidonjo. Kasikia haidonjo. So kwenda pale dom, ma form 4 wamesurround box, wakaniambia sasa, Ma form 1 wote tuna wa dom, tunawaomba mfue nguo zenu zenye mmekuja nazo. Tunajua ni mpya, lakini sisi hatupendi harufu ya kitu mpya. Sisi mambo vitu mpya mpya, We don't like new things. Hey, mimi huyo hapo nimeingia kwa basin very early. Si mimi peke yangu, tuko wengi. Tumefua wote bana, ma form 1 tumeanika. Kumbe ma form 4 walitaka tukilala nguo zikikauka waibe. Hujaibakia la PE. Ushaibakia na nguo ya PE. Short na t-shirt.
Ni zile lights.
Na huko weather si mzuri. Hey my friend, unajaribu kucomplain form 4 na kuuliza mbona tuibie form 1 nguo? Sisi form 1. Nguo ya form 1 inaweza nitosha mimi? Why? Najaribu kureport. Principal anasema kama wenye shule wamechukua, tapigia tu mzazi at least.
Like hivyo ndio principal alikuwa na respond.
Hey, alituambia tu manzi, you'll have to call your parents for new clothes. Yeah, we can't trace. We can't. How will you trace it? We have 2,000 students. We give you the opportunity to do that? Opportunity gani ndugu yangu?
Kweli hazikuwa na admission.
Hey, brother. Kwani unafikiri wale ni scientist?
Jik mbio mbio haraka, nakwambia asubuhi tulifungua hivi macho. And then tuliamka wote pamoja. Tuko in disbelief. Hanging line iko empty. Ma form 4 wamelala, hata wanajifanya hawajajua what has happened. Yani unajua ile design nilifua ama sikufua. Ushaikuwa kwa hiyo situation? Ndio umekam. Wewe ni kumbuki nilifua ni nini hiyo? Manzi hivyo ndo nilikaribishwa.
Hebu kwanza ilifanyika kwa kila mtu.
Form 1 wote tulikuwa close.
So kama wiki moja nzima mlikuwa na PE tu.
Tulikuwa na PE pale kwa parade na PE. Hiyo picha ingetumwa hapa kwa hii podcast mngechoma. Sasa hivyo ndo tulikaribishwa pale.
Najua hiyo feeling ya PE. Hadi si tulichomewanga dom kwa form 4. Na tu form 2s tu. Form 2s ndo walituchomea dom. Na ilikuwa usiku tumeenda prep.
Shule yenu ni kama form 2, form 3, form 4 alafu sasa form 1.
Form 2s ndio wako a bit undecided. Form 4s wanataka kusoma.
Shule yenu form 4 wanataka kusoma.
Yeah. Form 4s wako a bit serious, eh? Form 4s wako a bit serious. Form 2 ndo ilikuwa ish ish.
Form 3.
Form 2s walikuwa wanasumbua. Form 3s it's like ndio wanajijua kitu kaa hiyo. Form 2s.
Yenyu iko na real materialistic sense.
Eh?
Sasa kwetu form 4 ndio wanajijua. Hao ndio bado wana decide tuende class ama tusiende. Kenya anafunza najua. Form 3
Ati Kenya nafunza najua.
ndio sasa wanajaribu kushindana na form 4. Nani wako form 4? Mimi niko form 3 but na feel nafaa nikuwe form 4. So tunabishania nani atakuwa form 4. Juu form 4 ndo ana run shule. So unang'ang'ana kukuwa form 4. Form 2 na form 1, form 2 hawawezi ongea, form 2 sasa ndio wanasoma. Alafu form 1 ni school wheelbarrow. Form 1 unafanyanga kazi za shule, unajenga jenga vitu kama hizo.
Fagia kombe.
Unafagia yani labor, you are doing labor. School wheelbarrow.
Kwanza Males, uko na story moja ngumu kama hiyo?
Yangu Machakos,
Eh,
Mjini ghost.
Machakos.
Machakos ni mashetani.
Huko it was the second day after reporting. Unapata sasa kila mtu ameenda night prep, kila mtu ana focus. Wewe form 1 ana focus kufit in the school, au wengine wana focus na masomo yao. Na kumbe hakukuwa na gym.
Mimi nilikuwa na gym. Mbona form 1 wana fit in?
Like si kufit in.
Ujaget your joke. Unani huyu? Anyway, endelea, endelea, sorry.
Sawa. So ikifika hapo masaa ya kulala, everybody anaenda dorm. Sasa kuna wenye wanabaki wakiextend, that is form 3s, form 4s wenye wanataka kusoma. So unajua form 1 una ile pressure ya masomo. So ikifika masaa ya kudoze, unaenda kudoze. Ukifika pale dorm unapata mattress haiko. Ikiwa mpya umeachiwa tu blanketi imetandikwa kwa kitanda.
Kwa chuma.
Sasa unajua sasa hii ni time ya kulala. You have to figure out mahali utalala sasa.
Wait. Ulikosa mattress?
Nilikosa mattress. Ni blanketi tu ndio imetandikwa kwa kitanda.
Wanaibadi mattress?
Wanaiba mattress. Sasa ilikuwa inabidi at times unaona venye kitanda ilikuwanga na mawe ya mesh. So unapata unadungulia msumari kwa mattress unifungilie hivi. So unapata kitambo mtu ang'ang'ane kutoa mattress amekawia hapo.
Amekawia si anakata tu.
Anakata na nini?
Si ni sponge. Si umefunga waya na sponge.
Like kuinua hivi, kuinua hivi. So unaifunga na mara nini? Na mara nne. Hii side, hii side, hii side na hii side. So kitambo afungue zote.
Afungui. Si ni sponge unakata tu.
Sasa ataenda kulalia kitu haiko.
ingekuwa mattress.
Na plus tena ni mpya, si ati ni mzee, ni mpya.
Oh.
Ikiwa mpya unajua inakuwa ngumu at least. Basi sasa kama ni mzee anaweza ing'oa haraka haraka. Basi sasa unajua hii ni form 1 na kila kitu ni mpya. So unapata amechukua kila kitu, umebakisha tu box na mattress. So unafaa kufigure out mahali utadoze. So luckily I had my cousin mwenye nilibidi nimelala na yeye.
So ulala na kazini yako?
So kitambo ni report kesho yake.
Wallahi you are gay. Lalia chuma bana.
So ilibidi nimelala tu na cousin yangu until kesho yake.
Wallahi RC you are gay.
So from tuko prep.
Aliba time yenye mko prep. Prep haufungi dom.
Okay, si wanafunganga basi sasa unajua kuna wale wenye wanajuana na mawochi. So unapata hata ni rahisi sana kupenya mawochi.
Kwetu shule ilikuwa inaisha 4. So hata ukitaka break ya usiku utaki, hata kama utaki.
Hata ukitaka kwenda dorm unaenda.
Unaenda.
Mattress.
Unaweza amua ulale ama
Form 4 akisema leo ni enter inakuwa enter. Nilikwambia wao na run shule.
In short bedding zote zilikuwa riski kwenda. Hata blanket.
Walai.
Wallahi.
Na mbona mnaibia na beddings? Au wengine wako na beddings?
Okay, unajua sasa zile bedding za form 4 unapata ni zile zime wear out, zimezeeka.
Sasa chukua hizo zake akupe zako. Akuchukue zako akupe zake.
So unapata yeye anaogopa kulalia. Then unajua ukilalia mattress mzee ni kama unalalia chuma, unasikianga some backache hivi. So ana prefer kuchukua hii mpya aende alalie.
Nijigambe kidogo.
Sema.
Kuna time nikifika form 2 nilikuwa nalenga spring bed. Zilikuwa sita the whole school. Hebu imagine umefanya nini ndio upewe spring bed?
But the spring bed ilikuwa
Hebu imagine uko na legacy gani kwa shule ndio upewe spring bed?
Hiyo ni ya mabazu tu.
Brother.
ile yenye na
Ndio ufike hapo. Anyway, ni mwenye alisomea Kanyakine unaweza subscribe. Tag tag tag. Watu walikuwa na spring bed tunajijua.
Ulikuwa unafanya nini ndio upate spring bed?
Spring bed ukiingia form 1 kwanza iko na tax. Shule yetu form 1 analipanga rent. Alikuwa analipanga rent, sorry, ni kitambo. By then kitambo. Alikuwa analipanga rent. So rent, let's assume normal bed ni 20 bob per day. Spring bed ni 50 bob per day. Sasa hiyo ni juu.
How do you rent a bed at school item?
Wewe shule na nani? Form 4. School item nani alikwambia?
Na usipolipa.
Bwana utalala nje. Kwanza kama umpata form 4 mbaya, utalala nje ndugu yangu.
Hata hiyo chuma hutalalia.
Au Sasa ukiingia shule, mimi sikuweza, nikiingia sikuwa na hiyo ya kupata spring bed. So nilitafuta huko kwa suburbs nalipa 10 bob. Kulala kwa bed ya chuma. So the rich watu wameingia na maprado, watu wameripoti na magari fiti fiti. Mtu ako na spring bed, unajua bed ni ya landlord, landlord analala chini. So rentals ni za maform 1 na maform 2 ndio nataka. So unapata form 4 akiwa na Prado anakuja anauza sera, anamwambia you know what, we have a spring bed at a cost of 50.
Anaambia the parents ama anaambia the form 1?
Anaambia the parents ama the child.
Okay.
Sasa the child anachagua. Kama umetoka Karen, unachagua spring bed. Utalipanga tu chwani per day ama ina depend na landlord.
Hadi wazazi wanajua.
Landlord anaweza akakwambia landlord ni za shule.
Kwani vitanda hazi za shule?
Sasa unasikia the school runs the form.
Ni za shule school. Sasa but si landlord wote.
Landlord.
So kuna ma landlord wanakuambia unaweza nipatia 200 per week. So kwa week unajua 200 uko minus 200 juu umelala ya kwa hiyo bed.
Sikia vitu zaidi.
Sasa ni hivyo. Watu wanakojoa wanalipa high taxation. 100 bob for spring bed, 50 for
Hiyo 200 bana ni pocket money ya mwezi mmoja.
I know. Sasa hiyo ni riski kama una do. Sasa watu wako na do walikuwa wanaishi huko suburbs. Suburbs ni mbali na shule.
10 bob.
Sasa ni mbali. Before utoke huko prep.
Sasa suburbs kama una 10 bob.
Sababu kama una 10 bob sasa unaishi huko Makuti. Makuti ni mavitanda zingine za upuzi hata. Hizo ni za wale malandlord wa Jomoka.
Za majani.
Unajua kuna malandlord wa ushago watu wa they're not tough enough. Akina tumeambia unamwitaje?
Kanya.
King Cholo.
Purpunyo.
Umesema what is that name for that is digging?
Purunyo.
Kuruchula.
Pruchula.
Puchirula.
No, Pruchula ndo analala huko kwa suburbs. So what happens? Nilikuwa nakupatia the scenario. So what happens? Ndio upate spring bed as a landlord. Lazima ukuwe na legacy, either uli run a good demonstration ama wewe ni msee wasio wanakutambua tu. Unaangalia tu uko na aura. Yaani ukiingia kwa room tu wasio wanakufeel. So unapatiwa the spring bed. Spring bed ni kama Kalavington. So zilikuwa kwa dom hizi mpya mpya, ziko kama sita shule mzima. So unapata hii dom mpya iko na spring bed kaa tatu. Dom nyingine iko na spring bed kaa mbili, alafu moja kwa dom za saba. Sababu ziko na spring bed. Kwa dom za hapa Kasarani ka huko. Yeah. So ndio upenye pale. Shule yetu ndio upenye lazima ukuwe na do ama ukuwe na aura.
So ulipataje spring bed?
So mimi nili run a very important demonstration, uprising of the citizens against some few people when I was in form 2. So yes, so something like that. Lazima ukuwe na aura. Kama una aura, utaishi kwa makuti ndugu yangu. So mimi nilikuwa nakwambia nilikuwa na spring bed nilikuwa. Yes. Oh, kilalia. So mimi hata ungeniibia mattress, I wouldn't care. Ngelala tu blanket yangu kwa spring bed.
So okay, Mali.
Ulala na kazi yako siku ngapi?
For like 2 days before.
What? Wallahi you are gay. 2 days hauja settle mind mahali utatoa mattress.
2 days. Na sasa
Si uibe ingine.
you know you are a new student.
Wewe rudi high school uibe tena.
Sasa kitambo kitambo fikirie akili ya kuiba ilikuwa long time.
Ai.
It will take time.
2 days na kazi yako haiwezi kuibia na in form 4.
Alikuwa form 3 actually.
Sasa mngeibiwa we na kuzo yako.
Alikuwa form 3. Alikuwa form 3.
Form 3.
Ah, ingekuwa impossible, ingekuwa impossible.
Mngeibiwa we na kuzo yako mattress.
Ingekuwa impossible.
Ngoja, form 3. Ngoja kama form 3 haizi jua wewe umeibiwa mattress, instead of kulalamika hata niende nikuibie place nyingine. Anakusongea mna squeeze. Wanaume wawili kwa 3 by 3. What the hell mlishikana nyinyi?
Uongo.
Sasa hiyo mattress ya kuzo yake ingeibiwa.
Mngeenda kulala wapi watatu?
Okay. Which is kind of impossible.
Si impossible.
Hatungeibia wote at once. Ni impossible. Kwani mtu anaweza kuja tu ibe nini specifically yangu na yake at once?
Na mbona nyinyi hamkuwa mna report kwa walimu na shuleni inaraniwa na walimu
Sasa si nilireport the following day juu hii time imeibiwa ni usiku. So sasa the following day that's when nilireport.
the following day?
Alafu
Na sasa wako kusort hiyo siku, walikusort the third day.
Obviously kuna some delays also. Kuna taking some time.
kama ulikuwa una enjoy company ya kuzo yako.
Lakini Machakos hakuna baridi.
Kuna baridi.
Nayo nakusongea Machakos ulale naye.
Acha tusikize from JK Rules.
Lakini si ni familia, mnaelewana.
Aku mwana
We ingekuwa ndugu yako ungemsogea.
simsongei aende aibe. We nani?
Si tu kulala.
So maybe mattress. Leo si mungekuwa na kuzonge du.
Si unaomba hata flashlight.
Na nyinyi ni wanaume mnatutesa hii Nairobi.
Tulia. Like hata mi siwezi.
Sasa hii nyumba yako ikifungwa utaenda kulala kwa kuzo yako.
Sasa ni watu wazima.
Same mentality, you need to be outsourcing. Ai aje, jamaa unaweza songea mtu.
Jemo, ungesogea?
Answer correctly.
Mimi naweza songea msee. But mimi nikiibiwa siwezi tafuta msee anisongee.
Walai.
Utafanya nini?
Nitatafuta njia.
Na mbona unasongea mtu kwa nini asitafute njia?
So,
Mimi nitasongea msee mwingine, lakini mimi nitatafuta.
like,
Nimsikizie tu hapo kwa uso wangu, wewe uongo bwana.
si hata
Ndio tu hivi hapo. Na vile school kuna kuangana kwa majaribu.
usiwazie anything different na kulala.
Ah, hakuna kuwazia. Na kuuliza aje, huyu mtu amekuja amekaa kwa unajua 3 by 3. Hebu nisaidie kitabu nichore 3. Kuna space. 3 by 3 na kwanga 3 by 6.
3 by 3 ama ni 3 by 6?
6 ni
Oh, ni
Urefu.
hii wave.
oh.
3 by 6 hata huwezi toshea peke yako. Ulikuwa una struggle kulala peke yako. Huyo anataka kulala mpaka na
Kweli zenu zilikuwa ndogo aje.
mimi mlikuwa mnalala wawili. Wallahi you are gay.
Hapana. Nasema mi I was very comfortable. Nikiwa pale peke yangu ilikuwa raha tu.
Ulipata kitu gani?
Eh?
Una enjoy bed ya shule. 3 by 3 inakaa hivi.
Ilikuwa fit.
How do you fit two people here? Ah, mnaguzana wallahi.
Wewe si mtogoza lakini tumeangalia the opposite side.
Sasa
So nyi mli
Yeye anaangalia ukuta, wewe unaangalia
oh my lord. Wewe ulimonitor aje usingizi yako the whole night?
lazima mshikana.
Mpaka unalala.
Ama mnalala mkicrossiana hivi, yeye analala hivi na mimi naangalia hivi.
Ulale kwa mguu.
Rules, tupatie experience yako.
Roots yes.
Wewe jamani, testosterone ndio zinaongea.
Nani?
Wewe.
Mimi?
Alijo.
Lakini hapana, ni ngumu.
You're reasoning with high level of testosterone.
Lakini to be really honest, I find it, you see, in high school ndio uko in your prime of fertility. Hiyo ndio time hata ukiona tu mwalimu, ndio maana most schools wangu wanaekea watu petrol na vitu kama hizo to neutralize your desire, your sexual desires. So I don't see how in high school, ingekuwa primary sawa, how in high school bado ndo uko na ile kijoto fulani, alafu ndume amelala kwa 3 by 3 kando yako. Uongo.
Sasa unaweza lala na ndume.
Hapana.
Si huko si umeshapita hiyo scientific vile ulisema.
Lakini it is the same mentality, unajua. If I was in high school sahi, in my current state siwezi lala na mtu. Ndio maana high school wame create opportunities for all. Kuna maana kuna form 4 alikuwa na mattress mbili ndio ibe yako. Mwenye ibe yako obviously hakwenda kwa kitanda empty, alikuwa na mbili.
Alikuwa analala kwa gunia.
Haukuwa na courage ya kumwambia boss, nisaidie tu kadogo kaka juu, nilalie leo, nitatafuta yangu kesho.
Ile ndio kweli.
Kuzoko tena ni form 3 wa wapi? Alikuwa anataka tu kukusikizia.
Ni wale
Sasa unajua nilikuwa nimeibiwa tie. Like after first 2 weeks in school, nimeibiwa tie and it was very new. So na my uncle alikuwa hapo. Nikakuja kwake nikamwambia nimeibiwa tie. Yeye alikuwa form 4, I was in form 1 then. Akanishika mkono akanipeleka kwa rafiki yake mwingine. Akasema ati huyu boys ameibiwa tai. Huyu jamaa akaniambia kujeni. Akatoa sanduku tatu chini ya nini, chini ya bed. Akafungua ingine imejaa ties, ingine imejaa socks na hiyo ingine imejaa tu like trousers na shirts.
Na si zake zote ameiba, ameziweka hapo tu in case aibiwe, anaosha tu anaweka hapo in case aibiwe, anachukua ingine hapo. So like when one is lost he has to replace it. So akakuja akaniambia, "We chukua tu zenye unapenda hapa."
A good who?
Anakuambia usichukue moja hapo.
A
Mbona unajifinya?
Lakini unajua mingi zilikuwa na marks, like admission numbers.
good uncle. Geek.
So nikaangalia tai, nikachukua tu yenye haina mark, nikaachana na hizo zingine.
A good uncle.
So nilikuwa najua tu like hao wakimaliza
Ati a good uncle.
Age kazi.
hizi sanduku zote na ziinherit.
Unasikia ati point at home. A good uncle, a gay
Hakika.
Age kazi.
cousin.
Kama hii ni tai aling'ang'ana apate ingine. Tai is not an essential sana hivyo. Ni kitu angekwambia, "Ah, survive survive, nitakutafutia kesho."
But mattress is
Shule yetu tai ilikuwa essential ndo kunywe chai ya maziwa.
Ma ilikuwa essential? Wala.
Ndo kunywe chai ya maziwa Sundays.
Aya.
Oh, lakini sasa hajaibiwa Sunday.
But one interesting experience that I had ilikuwa, mine was like I reported to school a little bit late. Then like form ones walikuwa na report on 10th of February. So nimekuja when it was like 2 weeks remaining to closure, like of like first term. So nimekuja and then I think there was this guy, I think alikuwa deputy captain academics. He was instructed by the deputy principal to take me to Aberdares. So
But then don't.
Dome.
nikachukua sanduku and other things. Unajua, like, boys are somehow like, they really need to know ni nani amekuja, all these things. So unapata like, and it was games times, unapata like a lot of them wanakufuata tu, wanakufuata. Unajua jamaa mwingine ameniuliza, "We kijana," ati unajua there's some interesting thing here, like, in Turkana we are a little bit we are not much exposed to like Sheng and stuff. So the Sheng knowledge is a little bit limited. So huyu kijana ameanza kuniuliza, "Kijana, unajua Lwambo?" And I was like, "Huh? What's that?" Akaniambia, "Oh, hujanunua?"
Ni Lwambo.
Nikamwambia hapana. Ati hiyo unanunua wapi? Akasema unanunua hapa. Ati nikuletee? Nikamwambia ya. Nikamuuliza how much? Akaniambia ati 100. Nikampea 100. Kijana ameenda amepotea, mimi nimeenda huko baadaye, so tu like ilikuwa, watu walikuwa wameanza kupanga line ya supper, wote wameenda, so bado nasimama hapo, wananiuliza, "Kwa nini bado hujaenda huko?" Nasema ati kuna kijana ameenda kuniletea lombo huko. Hey, watu walicheka hapo bwana.
Ah, la la.
Watu walicheka, eh? Ah, unajua, the next morning sasa nikamuelezea my uncle, sasa nikamuelezea vile mtu amescam tu ameenda na 100. Alicheka vibaya sana.
Akingojea Lwambo.
Hey, it was very interesting one.
Unajua Lwambo ni nini?
Luambo ni
Eh, mbona? Nini? Mboro.
I came to learn later on. I came to learn later on, like, it's gambling.
Amko mmeget? Wallahi we have slow friends. Oh my God, we have slow friends. Hata hujui Lwambo.
sijaisikia hiyo. Luambo.
Hata angeskamiwa.
But I think it's like, Sheng depends with the place usually, and there are some terms they would actually say in the school, and they are not like in other schools.
Yeah.
Yeah.
Hadi Augusto aliextend hiyo kitu.
Huh?
Alikuwa afanyia form once. So yeye alifanyiwa the same thing. So yeye pia alikuwa DH anatafuta form 1 anamuuliza ati ulisaviwa ugali sukuma, alafu anaambiwa walikuwa na serve pia nyonginyo. Sasa form 1 anamuuliza, ai mimi sijapata hiyo. Hujapata nyonginyo? Rudi pale uambie wakupatie nyonginyo. So ukikuja kuserve unapata tu form 1 anarudi. Unajua sisi tulikuwa entrance ilikuwa moja. So unapata form 1 anarudi kwa entrance anauliza nyonginyo. Na form 4 walikuwa na cooperate design, akiuliza nyonginyo, enda ulize ule katres atakuserve nyonginyo.
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Kitu kaa hiyo. Okay, our school ilikuwa ina accommodate hiyo range, eh?
Eh,
Tulikuwa na wasinyi walikuwa wanatoka nini mashinani kabisa. So msee anaweza kuwa exposed to certain words.
oh, so true.
So kidogo inakuwa tricky.
Eh,
Inakuwa easy kuwa take advantage of.
kundanganya.
You were saying something.
So ile yako ni gani?
Mi story yangu ni tofauti sana. Experience yangu ni tofauti kabisa na yenu. Like me I was an academic guy.
Mi nilikuwa msomi kutoka form 1, nimecharaza top position form 1 yote, form 2.
Mwicharaza kweli kweli.
Yeah, I was the top guy. Sijai kosa any academic trip. Actually hiyo najivunia sana, nilienda zote form 1 to form 4. Hizo trip zote za academics, I was always in the list. Experience yangu ilikuwa smooth. Sijaibiwa nguo, niliibiwa tu shati one time form 2. Na ni juu nilidelay, nilienda kulala badala ya kuchunga mavazi. Mi nilikuwa nachunga mavazi yangu, nikianika nakaa, nakalisha ama
Unakalisha.
Hadi ikauke.
naenda naketi nakaa kwa window ndani ya class mahali naweza ona mavazi.
Hakujai kuwa na coordinated theft. Kuna mtu anakuja
Ah, ijai.
Amko mna unajua
kudistract na mwingine
Yeah,
si yetu ilikuwa.
achukue yako.
mtu anakuja na distract.
Ah, si tulikuwa tunaanika chini kwa nyasi ama kwa fence.
Alafu unachunga nguo mpaka inakauka.
Yeah.
So una sasa funny thing kwetu tukifua and during class time unapata hapo nje ya diro tumehang kama hanging line hiyo. So unapata umefungilia shati yako na mkono hivi, trouser the same way. Inaweza kaa hadi jioni ndio ikauke.
Watoto walikuwa wananikata kwa kiti.
So unapata huko unaanika anything huko kwa dorm. So unashinda nayo daro hadi jioni.
Same tu hata nyinyi.
Watu walikuwa wananika kwa kiti prep. Mtu ananika tu hapo kwa kiti,
Haya.
Unaanika hapo kwa kiti.
mwingine ananika hapo kwa nini ya desk hapa chini, kwa window.
Eh. Siku tu ni ma form 1.
Lakini
Form 1 ma form 2.
during the day inafaa ikuwe
Kwetu form 1 form 2 ndo walikuwa wanafanya hivyo. Kushafika form 2 that term, na kwa England unaenda. Ukipata imeibiwa unachukua yenye iko ndugu yangu. Eh, unakuja unapata zilikuwa umeandika trouser na shati hakuna, unachukua trouser na shati. Sasa kenye huko unaanikanga ni luku, luku ya kurudi home. Ya luku ya kurudi home. Hiyo ni ile your best shirt bana,
Yeah.
mng'aro.
Si
inakaanga ironed. Hiyo
kweli mlikuwa mnazichapa iron?
kulikuwa na home science.
Sisi tulikuwa tunazitandika chini ya bed cover na
Kwetu
Mattress.
mattress.
kulikuwa na home science.
Yeah.
Sasa sio home science na
Mnailalia.
Yeah.
electrical ulikuwa na mapasi na nini unapiga tu.
Haya.
Unakaa fiti ndugu yangu.
Hiyo inakaa fresh.
Privilege.
Kwetu hata wet clothes tulikuwa tunalala nazo ama tunatandika.
Hata si so kwani okay, nyinyi mlikuwa mnacharge ngapi masimu?
Huko kwa ma system huko dining.
Oh. Nyinyi Western simu, hey, utauliwa.
Ah, simu ni jaba. Na ikikuwa ndugu yangu. Hey.
Utasema hata na mwenye ako kando yako.
Hey. Kisikia tu mtu ako na simu.
Ni hivyo.
Siku tulikuanga sana design.
Sijui hata.
Dom principal alikujanga siku ingine akazima taa. Anaona tu malight kutoka. Anashanga. Kwani nyote mnatumia Casio? Ni nini hiyo nyi wote mko focus. Kila mzee tu ako hapa game. Alizima tu light akasikia tu sauti zimebaki kwa room.